Kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu.
Napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nzuri kabisa. Najisikia amani nikiwa ndani ya 27 TV kama ndugu zangu ambao nafanya kazi nao pamoja.
Hili ndilo neno la leo. Neno la leo.
Mimi kama mtumishi wa Bwana naitwa Mr.
Hili ndilo neno la leo.
Kijiti Kisichoteketea, wengine wananiita Mr. Ukumbusho. Kwa hiyo nafurahia sana kuwepo siku ya leo, lakini sikuja hivi hivi bure, bali nimekuja na neno la kukwambia kama Mtanzania mwenzangu ama mwanadamu mwenzangu, kuna kitu kimoja ujifunze katika maisha kinaitwa upendo. Upendo ndio nguzo kubwa katika sistimu nzima ya maisha mwanadamu. Ukiwa na upendo utawathamini watu mbalimbali, utawachukia watu, utagombana na watu, kwa sababu ndani ya moyo wako kutakuwa kumejaa upendo. Upendo huondoa unafiki, upendo huondoa sumu ambazo zinaweza zikawa za ugomvi katika jamii. Upendo hudumisha umoja katika jamii. Tunaona watu tukiwa na upendo tutaishi kwa pamoja. Kwa hiyo kama Watanzania wenzangu na washauri ndugu zangu, tudumu katika upendo, kwa sababu upendo ndio nguzo ya maisha. Na kingine nataka nizungumzie kuhusu sisi vijana. Vijana, kitu cha msingi na cha kwanza ni kujitambua.
Naye neno alikuwa ni Mungu. Hili ndilo neno la leo.
Ukijitambua kama kijana, basi utajua cha kufanya, ufanye nini sasa.
Neno la leo.
Na ukishajua utatimiza malengo yako.
Hili ndilo neno la leo.
TV. Nashukuru sana Tanzania, tuko pamoja sana.
27 TV, here we go.
Endelea kusikiliza 27 TV. Karibu sana. Asante sana, tutaonana siku nyingine.